Na maana Mboka kamchukua mwanangu Msukule, sintakubali. Amechokoza vita. Tuone mpaka kama utashinda hiyo vita.
Nimekuita hapa ili nipate uthibitisho kwa hayo nasikia kuhusu binti yangu. Je, haya ninasikia ni ya kweli? Na kama ni ya kweli, umechukua maamuzi gani?
Mama, mimi siwezi kuchukua uamuzi wowote kwenye kesi ambayo haina kichwa wala miguu. Kwa sababu mke wangu anashutumu kuwa mama yangu mimi ni mchawi. Eh? Na mimi sijashuhudia kuwa mama yangu ni mchawi. Nitaanzaje kumshutumu mama yangu?
Sasa sikiliza, kumbe unataka uthibitisho. Kumbe nilikuozesha mwanangu aje kuteseka. Nisikilize vizuri. Nilikuozesha mwanangu ili aje kupata amani. Sikuozesha mwanangu ili apate shida. Sasa kama unataka uthibitisho kwa mamako ni mchawi, nitakuthibitishia.
Sawa. Mimi naenda.
Kumbe mama kama mtoto, mtoto kama mama.
Kwa hiyo ndo umerudi au sio?
Ndiyo mume wangu, nilitoka kidogo.
Ina maana kukaa nyumbani umeshindwa, una kazi ya kumpelekea maneno tu mama yako.
Mume wangu, kwani mimi nimemwambia maneno gani mama?
Wewe unaweza ukafikiri kwamba mimi sijui, lakini nakijua kila kitu. Kilichokutoa hapa na kwenda nyumbani kwenu, kwenda kumwambia mama yako kwamba mimi nakunyanyasa, isitoshe mama yangu amekula watoto wako. Wewe una uhakika gani kama mama yangu mimi amekula watoto wako?
Lakini mume wangu, naomba nawe ufanye uchunguzi hiki ninachokisema kuhusu mama, ili usiwe unanilaumu tu mimi. Fanya uchunguzi uone, uhakikishe kwamba ninachokiongea ni cha uongo au ni cha ukweli.
Haya, wewe uchawi ulimpa wewe? Haya, hiyo mikoba ya kichawi ulimpa wewe? Issue sio kubadilika, isipokuwa unamkosea nidhamu sana mama yangu. Kwa mfano, mimi ndo ningekuwa nakwambia kwamba mama yako ni mshirikina, wewe ungejisikiaje? Sasa ngoja nikwambie, yule mimi ni mama yangu. Jitahidi kumheshimu kama mimi jinsi ninavyomheshimu.
Lakini mume wangu, sio kwamba simuheshimu mama, mbona mimi namuheshimu tu mama vizuri. Mume wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Umenibadilikia sana siku hizi, mimi sikuelewi.
Sasa sikia, mimi nimemaliza. Na nisije nikasikia tena umetoa mguu hapa, umeondoka bila ruhusa yangu mimi.
Mungu wangu, naomba uingilie kati. Nahisi kuna swala hapa. Hii sio kawaida.
Swala hapana.
Eh?
Mungu wangu. Mungu. Useme Mungu wangu. Mungu. Hebu ingilia kati. Nahisi kuna kitu kiko sawa hapa. Action.
Mungu, naomba ingilia kati. Nahisi kuna kitu hapa. Sio kawaida yake hii.
Kwa hiyo ndo umerudi au sio? Hivi ni kwa nini upendagi kutulia nyumbani? Alafu kilichokutoa hapa na kwenda kwa mama kumwambia kwamba mimi nakunyanyasa na mama yangu amekula watoto zako ni nani? Alafu yule mimi ni mama yangu. Hivi kwa nini umheshimu kama jinsi mimi ninavyomheshimu mama yako? Wewe una uhakika gani kama yule ni mchawi? Ulimpa hiyo mikoba ya kichawi? Yaani mpaka nakwambia hivi, ni tayari nimeshafanya uchunguzi wangu. Mama yangu mimi si mchawi. Umenielewa? Umenielewa? Hivi ungejisikiaje wewe mimi mama yako ningekuwa namtangazia kuwa ni mchawi? Vaa tu viatu vyangu, Vaa viatu yani vya kwangu mimi hapa, kwamba mimi hapa namtangazia mama yako kuwa ni mchawi. Wewe ungejisikiaje? Mimi natoka saizi. Sasa nikukute haupo. Nikukute haupo.